Linaulizwa na Mheshimiwa Alan Joseph Kiula, mbunge wa Iramba Mashariki.
Baadhi ya maeneo ya halmashauri ya Mkalama ni kame sana. Je, serikali ipo tayari kusaidia mradi wa upandaji miti katika maeneo hayo? Naibu Waziri wa Muungano na Mazingira Mheshimiwa Luhaga Mpina anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Alan Joseph Kiula, mbunge wa Iramba Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia nafasi hii kumfahamisha Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote kwamba serikali kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wadau wengine ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha mkakati wa taifa wa miaka mitano wa kupanda miti, yaani 2016 2016-17 hadi 2020 2021. Kiasi cha shilingi bilioni 105 zinahitajika ambazo kila mwaka inapendekezwa zitengwe shilingi bilioni 20 kutoka vyanzo mbalimbali vya serikali na wadau wa maendeleo kwa ajili ya kutekeleza mkakati huu. Mkakati huu unaelekeza kila mwananchi, taasisi za serikali, taasisi za madhehebu, asasi zisizokuwa za kiserikali, kambi za majeshi, magereza, shule na makampuni na kadhalika kupanda na kutunza miti katika maeneo yao. Tofauti na miaka mingine iliyopita, serikali kwa kushirikiana na halmashauri zote nchini itahakikisha kwamba miti iliyopandwa inatunzwa na kukua. Aidha, visababishi vinavyochangia miti kutokua vimeainishwa na mikakati ya kudhibiti imeandaliwa, ikiwa ni pamoja na upandaji wa aina ya miti kulingana na maeneo ya utunzaji wa miti hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa Alan Joseph Kiula kuwa serikali imekuwa ikitekeleza zoezi la upandaji miti kote nchini kupitia Ofisi ya Rais, Wakala wa Misitu Tanzania na halmashauri zote ikiwemo halmashauri ya Mkalama, ambapo kila mwaka halmashauri inapaswa kupanda miti 1,500,000 kila mwaka na kuhakikisha inatunzwa. Aidha, pale inapoonekana inafaa, halmashauri zihakikishe maeneo ya wazi yanahifadhiwa ili kuruhusu uoto wa asili urejee, au kutumia mbinu zijulikanazo kama kisiki hai, ambapo visiki vilivyo hai hutunzwa hadi kuwa miti mikubwa. Iwapo Mheshimiwa mbunge ana maombi mahususi, awasilishe ofisi ya Makamu wa Rais kwa ushauri na hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itasimamia utekelezaji wa mkakati wa taifa wa kupanda na kutunza miti na kuendeleza kuhimiza utekelezaji wa kampeni ya upandaji miti na mikakati mingine inayolenga kupanda na kutunza miti nchini.
Asante Mheshimiwa Kiula.
Asante Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri yaliyotolewa na naibu waziri, lakini nayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Maeneo ya Ulansoni na Lelembo Mkalama ambayo ni yanazalisha sana chakula yameathirika sana na mmomonyoko wa ardhi. Je, serikali ipo tayari kupeleka wataalamu kutoka wizarani na kutoa ushauri namna ya kudhibiti hali hiyo kupitia programu maalum ya upandaji miti? Swali la pili, kwa kuwa tupo katika mkakati wa upandaji miti kama ilivyoelezwa na wilaya ya Mkalama imeathiriwa na ukame kutokana na kutokuwa na miti na mvua kutokunyesha, maeneo kama ya Mwangeza, Ibaga na Mpambala yatapata uhaba mkubwa wa chakula. Je, serikali iko tayari kuwasaidia wananchi hao ambao baadhi yao leo wamefika bungeni kuweza kufuatilia swala hilo?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Kiula, Alan Joseph Kiula, mbunge wa Iramba Mashariki kama ifuatavyo. Kuhusu swali lake la kwanza la nyongeza ambalo anaomba kupeleka wataalamu katika maeneo hayo, namhakikishia kwamba sisi tutaleta wataalamu kama ombi la mheshimiwa alivyoomba, wataalamu waliobobea katika mazingira, wataalamu waliobobea katika masuala ya misitu kwa maana ya waliopo ofisi yetu na wengine walioko Wizara ya Maliasili na Utalii. Swali lake la pili la kusema kuwasaidia Kuhusu swala zima ambalo linajitokeza sasa hivi la mmomonyoko mkubwa wa udongo, lakini ukame kutokana na miti imekatwa na uharibifu wa mazingira, hilo tunamwahidi kwamba kama nilivyosema kwenye swali langu la msingi hili, na kama kuna ombi mahususi basi atuletee, tutalishughulikia.
Asante. Mheshimiwa Mollel.
Asante Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mazingira ni swala la mtambuka na watu wote wanahitajika kulinda mazingira. Na juzi jana nafikiri Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii alitoa taarifa kwamba ni marufuku kuanzia Julai kusafirisha mkaa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Lakini tukumbuke kwamba miti ni nishati ambayo inatumika na watu wote hasa mijini na vijijini. Swali langu ni je, si muda mwafaka sasa kwa serikali kutoa ruzuku au tuseme kusubsidize gesi asilia kusudi watu wengi waweze kutumia gesi badala ya kutumia nishati ya mkaa?
Asante. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Mollel ambaye kwa kweli ndiye alikuwa katibu mkuu wa ofisi hii ya makamu wa rais katika miaka ya nyuma iliyopita, kuhusu kwamba serikali kwamba ni muda mwafaka sasa wa kutoa ruzuku. Ndivyo tunavyofanya na ndio mnavyoona mambo mengi ambayo tunayafanya sasa hivi ya kuhakikisha kwamba gesi hii asilia pamoja na gesi imported zinakuwa na bei ambayo wananchi wanaweza kuafford pamoja na jitihada zingine. Kwa hiyo nachoweza kusema tu kwamba ni muda mwafaka sasa wa serikali kuendelea. Kwa hiyo tutaendelea hivyo. Nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutaendelea kuhakikisha tunafanya bidii kadri inavyowezekana. Kwanza kuhakikisha kwamba gesi asilia inasambaa nchini, lakini vile vile kuhakikisha kwamba imported gas inauzwa kwa bei nafuu ambayo wananchi wengi waweze kuitumia ili waachane na nishati ambayo inapelekea uharibifu mkubwa wa mazingira kwa maana ya ukataji wa miti ovyo.
Maana tumeambiwa kuna watu sasa hivi wako ndani ya bodi ya ligi wanafanya mchezo kutaka kubadilisha data za ule maana tumeambiwa kuna watu sasa hivi.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Asha-Rose Dogoli Matembe, mbunge wa viti maalum.